Sheikh Mansour ashafanya ya kwake.
Aliyoyaahidi.
Aliahidi kwamba naenda kumtambulisha mgeni itakapofika tarehe 24, si ndio?
Oh yeah.
Yeah, na amefanya hivyo bwana. Ameweza
Juzi kati aliongea Kiarabu juu. Inshallah miss.
Ehe.
Nikasema ndugu yangu huyu anaongea nini huyu?
Mambo
Lakini ndio hivyo, lengo lake kubwa lilikuwa ni kusema kwamba siku ya Jumatano atamtambulisha mgeni mpya. Mwenyewe anamuita mgeni.
Mgeni mpya, yes.
Which is true, mgeni na
Yeah. Lakini nguli kwenye masuala mazima ya vipindi vya michezo Tanzania.
for real, for real.
Anaitwa Oscar Oscar ambaye alikuwa ni mtangazaji wa Efm kwenye kipindi cha michezo pale. Diamond Platnumz amemtambulisha rasmi kwamba huyu ni mali yetu na amepokelewa kwa heshima sana.
Mgeni wetu huyu bwana.
Unajua heshima ya Oscar kwenye masuala mazima ya sports, kwenye utangazaji kwa ujumla, na heshima kubwa sana. Ni mchambuzi mzuri sana wa mpira nchini Tanzania.
Lakini kila mtu mechi ikiisha tu lazima aangalie Oscar ameandika nini.
Ameandika nini? Kwa sababu ana vimeme vyake vile sometimes maneno yake, lakini pia kichambata masuala mazima ya let's say kama ya michezo, hata kwenye maisha ya kawaida ana maandiko yake fulani vya kimieusho sometimes.
Anaandikaga ndio.
So Diamond Platnumz amemtambulisha Oscar Oscar rasmi kujiunga kwenye familia ya WasafiMedia, na hatujafahamu bado anaenda kutangaza kipindi gani.
Hata kipindi gani, yes.
Yes, by the way kitakuwa ni cha michezo tu, kwenye masuala mazima ya michezo.
Lakini kipi sasa?
Yes, ni kipi?
Kwa sababu viko kama viwili vitatu hivi pale.
Na atakuwa kwenye TV, hata atakuwa kwenye radio. Hilo pia ni swali ambalo kama nakumbuka vizuri, Majizzo alimwaga pia.
Au ataenda kote.
Kati ya watu ambao waliagwa na Oscar Oscar alikuwa na Majizzo, mkurugenzi wa Efm alikuwa ni Oscar Oscar pamoja na nani?
Maulid Kitenge na Gerard Hando.
Maulid Kitenge na Gerard Hando, na aliwaaga tayari wako Wasafi, na Oscar ikawa tu ni tupo kwenye mabano, haijulikani Oscar anaenda wapi.
Hando, yes. Maulid na Gerard tayari wako pale. Haijulikani.
And finally Diamond Platnumz amemtambulisha Oscar.
Wakati huo nimeangalia masaa 4 yaliyopita kwenye ukurasa wake wa Instagram, amepost yuko zake Dubai.
Oscar. Kana anapoteza tu maboya.
Sijui unanielewa.
Alafu alikuwa kama yuko vacation fulani hivi kwa kipindi fulani.
Yani kama alijipa likizo fulani hivi baada ya kumalizana kule akaingia vacation.
Alipewa, sio alijipa, unaona unapelekwa unajua.
Alipewa na nani sasa? Si ni yeye aloamua.
Hamna kampuni inaamua kukupeleka kwanza, umetoka kwenye kampuni fulani, sasa tunakupeleka somewhere there.
Yani nasema wewe mbona majembe yangu yalitangazwa leo kule kwamba hayapo, kesho nayasikia hayo yananguruma.
Kupitia tu akaunti yake ya Instagram, Diamond ndiye ambaye alimtambulisha, sio akaunti za WasafiMedia. Can you imagine?
For real? Which is nguvu ni kubwa sana hapo.
Yes, na ni teaser fulani ya kibabe sana iliyokuwa imewekwa hapo, inaonekana Oscar anavaa, nenda kufuatwa na Sheikh Mansour. Na kwenye caption Diamond Platnumz ameandika tu, ameweka kile kivuli chake cha Sheikh kile, watu wenye hela, wenye pesa nyingi sana, mapesa mengi.
Wakina Monsus unawajua, lakini
So ndo hivyo, akatagi pale Oscar Oscar JR, Wasafi FM, Wasafi TV, Director Ivan ndo alikuwa ameshoot kila kitu.
Ivan yuko koli koli na Wasafi sasa hivi.
Unaonaje hii hapa combination ya yani namna ambavyo watangazaji wanachukuliwa na hizi movement za kutoka radio fulani kwenda radio fulani, kwenda hapa kwenda pale?
Napenda kwa sababu sisi ambao tunafanya biashara hiyo tunaamini kwamba ukitoka sehemu fulani ukienda sehemu fulani thamani inapanda.
Yeah.
Tukisema thamani sio kuheshimiwa, pesa. Yaani na wote tunafanya hizi zote tu, kweli watu wanakuwa manguli na nini, lakini unguli si kitu kama hauna pesa.
Mwisho wa siku tunataka hela.
Ndio maana msanii akiwika, akawika, akawika afu akaja kuonekana hana maisha mazuri, watu wanashangaa.
Yeah.
Sasa wewe uliruhusuje kuwika pasi na kupata pesa? So hii tunaitafsiri kwetu sisi, tunaitafsiri kwamba ni pesa.
Yaani hapa umenivua mpaka mimi yani.
Na, hata wewe. Lakini hii ni thamani inapanda, ni thamani. Ina maana Oscar ambaye ametoka Efm leo akaenda Wasafi, kama akihitajika kurudi Efm, labda sijui kitokee nini, lakini yeye mwenyewe atademand pesa kubwa.
Anarudi, mbona Maulid Kitenge alitoka EFM akaenda Wasafi, akarudi tena EFM, akarudi tena Wasafi.
Na, nisikilize, point yangu ni kwamba akirudi EFM ina maana kitaongezeka kitu. Kwa akitoka tena kule kilikoongezeka akaletwa huku, atademand kubwa kuliko ya kule. Kwa hivyo the more wana move, the more thamani inaongezeka.
Kwa hiyo kwenye rate ya 0 mpaka 10, Diamond amefanikiwa kwenye ngapi? Kwenye biashara ya media sasa, ukiwa na experience yako ndogo.
Tano.
5 zingine kwa nini?
Tano zingine kwa sababu kumchukua Oscar.
Yaani kumchukua Oscar namaanisha.
Kwenye kuziweka hapo itaniwia vigumu kwa sababu nimeona comments tofauti tofauti huko.
Kwa nini sasa?
Wao wengine wanasema huyu hafai, wengine wanasema huyu mwachie achekeshe watu, huyu hivi, lakini kiukweli Amepiga hatua ni nzuri, kwa sababu kinachonifurahisha ni kwamba anaenda kukutana na watu wanaojua kama yeye.
Kwa hiyo Diamond amechukua timu nzima ya Efm ambayo naweza nikasema ni mababu madingi pale, eh? Kwa sababu wao ndio watu wazima, wamebaki kina Dina Marios, si ndio?
So wote waloko.
Watu ambao ndio watu ambao wamebaki, wengine wote wameondoka.
Huu ni mchezo wa patapotea. Leo kapata Diamond, kaka yako anaweza kaenda akajitazama akasema okay, sasa nataka kuinvest hapa kwanza. Unajua redio inaweza ikaamua kwamba sisi tuna invest kwenye kipindi cha michezo. So hivi vipindi vingine tunaendelea na watu wa kawaida, lakini hapa tunaweka majembe. Kwa hiyo tunaweza tukaenda tukamchukua mtu ambaye nyinyi ndo mnamwamini sana Clouds, tukamchukua. Tukaenda labda Times, tukaenda East Africa, tukaenda tukawachukua wale manguli wote ambao labda ndo nguli wa kipindi. Tukawaweka kipindi kimoja. Mtu anaamua kuwekeza nguvu yake hapo kwa sababu anachoangalia ni nini? Matangazo yaje hapa.
Na okay.
Na matangazo ukipata si ndo pesa umepata.
Of course.
Kwa hiyo watu wana invest sehemu ambayo wanajua kabisa itanirudishia pesa. Kwa hivyo mchezo wa kuchukua watangazaji ni mchezo ambao Dazan alituaminisha kwamba unawezekana.
Wala media sio ya baba yako, sio kabila kusema kwamba unaweza.
Maana hakuna mtu aliyewahi kuwaza kwamba Dazan ataondoka Clouds.
Yeah, of course.
Kwa hiyo after Dazan si tumeshaelewa, tumefunguka macho kwamba anything can happen anytime. By the way, sio Oscar peke yake. Dazan pia si aliagwa siku ile. Kuona Dazan hatujui yuko wapi.
Yeah, that's hatujui kwa wapi. Japokuwa tetesi inasemekana kwamba alikuwa anarudi nyumbani Clouds, si ndio?
Siku ile tulifanya naye interview alisema yuko na biashara zake kwanza.
Na biashara zake. Na nawaza media ambayo itamchukua Dozen itakuwa imepata kitu ambacho ni kizuri sana, kwa sababu tunapozungumzia unajua watangazaji wengi wame raise hapa katikati wa radio na nini na nini, lakini tukizungumzia mtu ambaye ameweza kutengeneza generation yake, watu kuiga, kutaka kuwa kama yeye, ni Dozen. Mpaka sasa hivi mimi kiuhalisia afternoon show king atabaki kuwa Dozen.
Hata kama alienda kufanya show ya saa moja.
Wapo ambao, yes, wapo ambao wanafanya vizuri, wanafanya nini, lakini inapozungumzia afternoon show king mwenyewe mimi nampa Dozen.
Dazan alisema vizuri siku ile.
Vijana wengi ukiwaona sasa hivi, vijana wengi ukiwaona sasa hivi wana sound like Dozen.
Dazan siku ile alisema
Mpaka ile namna kuongea, bana, unaona kuna nini sometimes.
mwenyewe, alisema hata mfanye nini sichomoki kwenye kiti changu. Kwa hiyo ni kauli ambayo inatuambia atarudi tu, lakini pia alisema
Kwa hiyo wapo wengine, yani mtakuja mtakuwa na viti vyenu, lakini kiti cha Dozen kitabaki kuwa pale pale.
anajua kwamba wengi mnatamani akiachie kiti, lakini yuko pale pale. Afu vile vile Dazan atabaki kuwa Dazan tu. Mwenyewe anasema, so mimi, yeye ndo anasema Dazan atabaki kuwa Dazan tu.
Of course, of course.
Kwa hiyo wewe utahangaika, utaenda unakotaka kufanya uwe kama yeye, still yeye ni yeye. Vipi Mondi akimwajiri Dazan?
Inawezekana, why not? Kama kina Maulid Kitenge ma legend, sikiliza, wakina Maulid Kitenge ma legend, kina nani wapo wanapokea mshahara kwa Diamond Platnumz?
Huko mtandaoni watachanganyikiwa. Na. Maana yangu ni kwamba Diamond amchukue na Dazan.
Ile ni fedha.
Watu watasema do mwamba kama kaamua sana.
Inawezekana tu.
Lakini sikuna Tambwe pale.
Kwani Tambwe, kwani ukiwa na Kitenge ndio sio na Oscar, ukiwa na nani?
Au atakuwa anafanya tu vya Jumapili na Jumamosi.
Inawezekana. Vipindi viko vingi. Vipindi viko vingi sana. So inawezekana ukamwona Dozen pale pale, ukamwona Tambwe pale pale, ukamwona nani. Yaani inawezekana kabisa. Ni swala zima la kubadilishana tu.
Sema game inakuwa game ya
Let's see, mimi nataka nione comment za wanafamilia wa Rick Media hapa, tuambie usajili huu hapa wa Diamond Platnumz kumchukua Oscar Oscar kutoka Efm ni nini haswa ambacho unakiona, lakini pia unapata picha gani ya Efm, wapi ambapo unahisi Majizzo anakwama mpaka manguli hawa wanaondoka kwenye media yake na kwenda kwenye media nyingine. Tunajua ni masuala ya kibiashara, lakini najua kuna kitu fulani internal cha masuala ya uongozi na kila kitu na ya kitaasisi zaidi yanaweza kama amechangia hayo yote kutokea. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Niko na Sarafina Jerry, binti wa Jerry, na behind the camera naitwa Mosul.
Oh yeah.
Bye bye.